Former mayor wa Luanda, Councillor Morrison Amakoye, rulanga Wemilabi ward. Abandu barulile Wemilabi, tafadhali sinjile.
Tuko desperate our incoming governor. Khwafwala ola khwakhola sina khwafwilwa. Sisi kama watu we Muhaya, wakhwayesie bendera efwe yabukula bendera yainia mumotoka munini ikulu, badala apepee na bendera ameweka ndani ya gari. Esindu sindi kama na abakhaye be Mwaya. I think nololakho omusacha wuwo nakhwelesiakho ling'ondo cholombelekho liswi noulala okhola sina nosa. Omusacha wefwe okhailaila abukula ling'ondo, abukula injokha yara mumutata, sijui inamuuma akitaka kupeana yani akitaka kufacilitate watu, I think nyoka huwa inamuuma.
Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa Agoi kwa sababu ameonyesha in action kwamba yeye anajali watu wa ulemavu, kwa sababu kuna hata wakati amewaita kule Nyang'ori, na hiyo ikatuonyesha ya kwamba yeye ni mtu anajali walemavu. Na pia jambo lingine, Mungu anaenda kukusaidia ukalie hicho kiti.
Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Sande Mukuna. Tumeandamana na viongozi kutoka Bunyore, yani wa Emuhaya constituency na Luanda. Watu kama takriban 120 kutoka polling station mbalimbali. Tumekuja kumtembelea gavana wetu mtarajiwa mwaka ujao, Mheshimiwa Alfred Agoi. Sisi kwa kauli moja tumeamua kwamba katika hizo constituency zote mbili tutampigia kura. Sisi tumependekeza Mheshimiwa Agoi kuwa gavana kwa sababu tumeona vile ametumikia watu wa Sabatia kwa mihula miwili. Yule ambaye yuko sahihi hatuoni maendeleo yoyote hasa hata kutoka huko kwetu Bunyore.
Jina langu ni Samuel Ndere Tera kutoka katika wadi ya Wemilabi Ward katika sub county ya Luanda, na nimekuja hapa kwa sababu Mheshimiwa Agoi ambaye ni gavana mtarajiwa ametualika katika boma lake, na mimi namshukuru sana kwa sababu hii si mara ya kwanza. Nikishukuru wakati fulani amekaa pamoja na watu wanaoishi na ulemavu, na leo hii tuko katika boma lake. Namshukuru kutufikiria sisi watu walio na ulemavu. Pia namshukuru coordinator wake Bwana B Guda Sienwa aliyefikisha ujumbe huu kwetu sisi kwamba tunahitajika hapa. Kwa hivyo nashukuru mheshimiwa, tunamwombea na tutasukuma gurudumu hili hadi afikie katika ikulu ya gavana.
Be good, nikiwa coordinator wa Honorable Agoi the Larger Bunyore. Leo tumekuja hapa from various sectors. Kuna teacher leaders, business people, kuna jua kali, kuna youth leaders, all sectors wako hapa. And today sisi kama viongozi kutoka the Larger Bunyore, we have declared eti tuta support Alfred Agoi kwa kiti cha governor 2022. We can assure him of our votes and let him be rest assured that hawa viongozi umekuwa hapa, tumekuwa na Mheshimiwa Sande Mkuna, tumekuwa na former MCAs, church leaders, we have declared kwamba Mheshimiwa Alfred Agoi, we will support him.
Mimi naitwa Josephat Mnai Mwache, mzaliwa West Bunyore, Emuhaya constituency. Nimekuja hapa kumshurutisha Mheshimiwa Governor Alfred Agoi asimame 2022. Nataka tumpatie kura, sababu nataka kiongozi yule ambaye atajali maslahi ya common mwananchi.
Mheshimiwa Alfred Agoi, mimi ni mbunge wa Sabatia, na wakati huu mimi ni mmoja wa wale wamejitoka toza mbele kung'ang'ania kiti cha gavana Vihiga County. Kwa leo nimekuwa na wageni mashuhuri, nimekuwa na stakeholders kutoka Luanda and Emuhaya constituencies, watu karibu 300, na wamekuwa katika tabaka mbalimbali, wamekuwa former councillors, teacher, officials of the Teachers Union, pastors, farmers, people with disability, and all those people of all shades. And I'm happy that they have resolved to support my bid for governorship come 2022 for Vihiga County. I want to thank them for that gesture, and I want to ask them that once we get there, we have enumerated the issues that are supposed to be sorted out in the county. We have serious issues of food security in the county. We have infrastructure issues in terms of roads, which needs to be handled. We have health sector challenges, which we are going to look at. We have youth unemployment, which we also need to look at. And generally, there's serious mismanagement of the county, which we need to go and clean and polish, especially in the areas of corruption and also human resource. That's the go to work on.
Uongozi ulioko kwa saizi, tangu tuchague ile uongozi yenye iko saizi, hatujaona manufaa yoyote kwa ground, sababu baadhi yetu tuliumizwa sababu ya kusupport ile uongozi ambayo iko, na tukakaa pamoja, tulimtafuta tukaketi pamoja na yeye, tukamsihi atizame nyuma penye alitoka, lakini kufikia saa hizi hakuna chochote ambacho sisi kama viongozi na ni common mwananchi tumeona kutoka kwa ile uongozi.